Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeitaka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kuongeza asilimia za utafiti kwa wanyamapori ili kuondoa changamoto baina ya binadamu na wanyama hao, kuwalinda wanyamapori, kuongeza utalii pamoja na kukuza pato la taifa kupitia sekta hiyo ya utalii. Hayo yameelezwa leo mkoani Arusha Januari 25 mwaka 2023 na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana wakati akizindua bodi ya sita yenye wajumbe 9 na mwenyekiti wa 10 ya taasisi hii ya TAWIRI.
Na ili kufanikisha kuendeleza masuala ya utalii na kulinda, kutunza na kuendeleza maliasili zetu zote ikiwa ni pamoja na wanyama na misitu na maeneo ya malikale, kikubwa tunachohitaji ni tafiti. Tafiti ndiyo itakayotupeleka kule tunakotaka kwenda. Kwa hiyo ndugu chairman na wajumbe wa bodi, pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa bodi yako kwa kushirikiana na taasisi zingine kuanzisha tafiti za kutatua changamoto za migogoro baina ya binadamu na wanyamapori ambazo zimekuwa kero kubwa na changamoto kwa wananchi. Nikuombe pia wewe na bodi yako muisaidie taasisi kupata na kutumia rasilimali hitajika kikamilifu kuongeza ufanisi na tija tangu kuanzishwa kwa hii taasisi. Kwa hiyo mambo yote tukitaka kufanya kufanikiwa, lazima tuanze na utafiti. Hivi sasa tuna malengo ya kuongeza watalii. Tumesema tuongeze watalii wa kutosha, tufikishe takriban milioni 5 ifikapo 2025. Watalii hawa wanakuja kuangalia maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kuna maeneo ya historia, maeneo ya museum, maeneo ya wanyamapori. Hasa ili kuendeleza utalii huu, kikubwa ni kazi ya bodi hii ya utafiti ya TAWIRI. Hawa twiga hawa tunaendaje kuwalinda? Kuna species zinazokaribia kutoweka, endangered species, na sisi ni members wa mikataba hii ya kimataifa, International Convention, kulinda hizi endangered species. Tunafanyaje kulinda faru? Tunafanyaje kulinda vyura wanaozaa? Tunawezaje kubuni mazao mapya ya nyuki? Ndipo sasa unapoona kazi kubwa ya TAWIRI ndani ya taifa hili. Juzi mmefanya vizuri, mmeenda kule kusini, mmesogeza tembo waliokuwa wanasumbua wananchi, wanasumbua kwenye mazao binadamu, mmesogeza tembo na helikopta, sawa, twende. Wakisema weka pilipili, weka oili chafu, fundisha wananchi, sawa, na yenyewe tiki kabisa. TAWIRI tumerithishwa.
Na je, kazi kuu ya bodi hii katika taasisi hii inakwenda kutekelezwa kwa namna gani? Dr. David Manyanza ni mwenyekiti wa bodi hiyo, anatanabaisha hayo vyema.
Jukumu kuu la bodi ni kuifanya taasisi inayoiongoza iwe na mafanikio zaidi, yaani iendelee kujiimarisha katika utoaji wa huduma bora kwa wateja wake na katika kutimiza wajibu wake. Tutafanya kazi kwa kuzingatia hilo la kutambua kwamba majimbo haya ni wateja wetu wakuu na kuhakikisha tunajenga mawasiliano ya karibu sana na wateja hawa ili kuhakikisha kazi za TAWIRI zinalenga kutoa majibu ya kiutafiti kwa matatizo yaliyo nje ya uwezo wao na ambayo yanahitaji utafiti ili kuyapatia majibu.
Sekta hii ya utalii kwa upande wa Zanzibar inachangia asilimia 30 ya pato la taifa. Kwa upande wa Tanzania bara inachangia asilimia 17 ya pato la taifa. Lakini matamanio ya serikali ni kufikisha au kufikia asilimia 20 ya pato la taifa kupitia sekta hii. Swali ni je, ni mikakati gani itawekwa madhubuti ili kufikia hadhima hiyo? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.